Daraja hili limechelewa kujengwa, mkandarasi amechelewa kufika kwa sababu huwa kuna mvua, kwa hiyo huwa anajenga miezi 4. Mimi nazikataa hizi sababu zote. Wananchi wa hapa wanahitaji daraja, hawahitaji sababu. Wananchi wa Sibiti wanataka daraja limalizike. Nasema uongo ndugu zangu? Ninyi mnahitaji kuelezwa sababu? Kandarasi alipokuwa akiomba hapa kazi hakujua kwamba hapa huwa kuna maji yanapita. Hakujua kwamba naomba kazi kilomita 25 zitakuwa ni za mbugani. Hakujua. Mainjinia hawakujua. Hapana sababu. Tusitafute visingizio. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi nikiwa waziri miaka zaidi ya 16. Ukisikiliza sana wataalamu utapotea, utachelewa. Kwani anashindwa kitu gani kujenga na usiku na mchana? Kwa sababu kama anaweza kujenga miezi 4 wakati mvua haipo, ajenge usiku na mchana, itakuwa miezi 8. Daraja hili tungekuwa tumefikia mahali pazuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji na TANROADS, nataka daraja hili sasa limalizike. Nimekuja kwa makusudi kuweka hapa jiwe la msingi. Nataka siku nikirudi nipite juu. Kwa hiyo contractor anaitwa nani? Henan, where is the contractor? Make sure you finish this job. No excuse. Naona amenyosha mikono, maana yake amekubali. Hizi hela zimetolewa na Watanzania. Haiwezekani kandarasi tuta la kilomita 25, madaraja 73, upana wa spani wa daraja lenyewe mita 85, ukae miaka 5 unajengaga tu. Yaya. Hapa hapana. Sisi tunataka daraja. Kwa hiyo nimwambie contractor na watendaji wote, tusitafute sababu rahisi, tusitafute majibu rahisi ya kuwaeleza wananchi hawa wanyonge ambao tangu dunia iumbwe hawajawahi kupita hapa juu, wanakwama. Ni lazima wananchi hawa tuwaonee huruma, tuwaonee huruma kwa mateso yao, tuwaonee huruma kwa shida zao, lakini tuwaonee huruma kwa ajili ya maisha yao. Wanahitaji kufanya biashara. Wananchi hawa wanahitaji daraja, na mmesema mwezi wa 3 mwaka kesho lazima liishe. Hapo kwa tatu tu tutaona huo mwezi wa 3. Pasitafutwe sababu. Mhandisi wa mkoa, katibu mkuu, chief executive wa TANROADS, msimamieni hili.